Hello, habari ya saizi. Karibu tena katika chaneli yetu. Leo tunaenda kuzungumzia ugonjwa mwingine tena ambao unahusu nyama za puani. Nyama za puani limekuwa ni tatizo ambalo linawakumba watu wengi sana kwa siku hizi za karibuni. Sio watoto, sio watu wazima. Kwa kuliona hilo, nimeamua leo nikupe video ambayo itatoa maelekezo yote kuhusiana na ugonjwa huu au tatizo hili la nyama za puani, ikiwemo chanzo chake, dalili zake, pamoja na matibabu yake, bila kusahau madhara ya tatizo hili. Lakini kabla hatujaendelea na chochote, please usisahau kubonyeza subscribe button ambayo iko kengele hapo chini kwenye video yako, ili uendelee kupata mafunzo na video kama hizi. Lengo kubwa ni kuhakikisha afya yako inakuwa imara, tunaboresha afya yako na maisha yanaendelea, maana afya ni mtaji wako. Chanzo cha tatizo la kuota nyama za puani pamoja na matibabu yake. Katika video hii nimetoa maelekezo kuhusu tatizo hili, na kama una shida hii pia, mwisho wa makala usisite kuwasiliana nasi, lakini pia unaweza kuangalia namba ambazo zinapita kwenye skrini yako hapo. Tunaweza kuwasiliana moja kwa moja na tukaona ni namna gani tunaweza kukusaidia na ukakaa sawa endapo una tatizo hili la kuota nyama za puani. Twende pamoja tuanze kwenye video hii. Tatizo la kuota nyama puani. Hili ni tatizo ambalo hutokea kwa baadhi ya watu, na tatizo hili kwa kiasi kikubwa huhusisha kuota nyama laini ndani ya kuta za pua na kuzunguka eneo la mwamba wa pua. Je, chanzo cha kuota nyama puani ni nini? Nyama hizi huweza kuota au kutokea ndani ya pua kwa sababu mbalimbali. Zipo sababu mbalimbali ambazo huweza kuchangia tatizo hili la kuota nyama za puani. Sababu hizo ni kama vile kuna maambukizi ya magonjwa mbalimbali yanayotokea ndani ya pua au yanayohusisha mfumo mzima wa hewa. Namba 2, kuna tatizo la kusumbuliwa na allergy au mzio. Kama una shida ya allergy au mzio, unaweza kuwa miongoni mwa watu ambao wako kwenye hatari kubwa ya kupata tatizo hili la kuota nyama za puani. Kuna tatizo la kutokea kwa uvimbe ndani ya ngozi laini ya pua au katika mfumo mzima wa hewa, inamaanisha respiratory system. Ukiwa na shida hii ya uvimbe kwenye maeneo haya, unakuwa kwenye hatari kubwa pia ya kupata tatizo la nyama puani. Kuwa na tatizo la ugonjwa au shida ya asthma au pumu. Pia kama una shida hii, unaweza kuwa miongoni mwa watu ambao wako kwenye hatari kubwa ya kupata tatizo la nyama puani. Pia kufanya kazi maeneo yanayohusu upuliziaji wa madawa mbalimbali huweza kuchangia uwepo wa tatizo hili. Nimesema kama nilivyosema hapo mwanzo, tatizo hili la kuota nyama puani halijali umri. Ikiwa ni mtoto, ni mtu mzima, unaweza kupata shida hii ya kuota nyama puani. Sasa, endapo una tatizo hili, utagunduaje? Zipo dalili mbalimbali ambazo zitatusaidia kujua kwamba mtu huyu ana tatizo la kuota nyama puani. Dalili ya kwanza, utaanza kupata dalili za mafua ya mara kwa mara. Na mara nyingi dalili hizi huwatokea sana watoto, lakini pia hata watu wazima. Unakuwa na hali ya kupata mafua ya mara kwa mara ambayo kama umepata matibabu leo, baada ya muda kidogo tena mafua yanatokea. Kwa hiyo yanakuwa ni mafua ambayo yanaendelea mara kwa mara. Hichi ni kiashiria mojawapo kwamba ukichunguzwa vizuri tunaweza tukagundua shida hii ndani ya pua zako. Kuna shida ya mgonjwa kushindwa kupumua au kupumua kwa shida au kubanwa kutokana na nyama za puani kuziba nafasi ya hewa kupita puani. Hii ni dalili kubwa sana ya tatizo la nyama za puani. Na sana sana hii unaweza kuigundua hata kwa mtoto wakati amelala. Utaanza kumuona au utaanza kuhisi huyu mtoto anapumua kwa shida, anabanwa, kuna kitu kimeziba kwenye hewa au kuna kitu kimeziba kwenye nafasi ambapo hewa inapita puani. Kwa hiyo hii inaweza kukusaidia kujua kwamba mtoto huyu ana tatizo la kuota nyama puani.
Lakini dalili nyingine ni mgonjwa kukoroma. Kuna sauti fulani hivi za kukoroma ambazo zinaweza zikatokea kwa mtu ambaye ana tatizo la kuota nyama puani. Na kukoroma huku kunaashiria kabisa kwamba kuna kitu kimeziba nafasi ya hewa kupita. Ndio maana anatoa sauti za kukoroma wakati amelala. Mgonjwa kutoa sauti fulani wakati wa kuvuta na kutoa hewa puani. Hali hii inaweza kutokea wakati wowote, haijalishi umelala au uko macho. Lakini kile kitendo cha kuvuta na kutoa hewa, kuna sauti zinasikika wakati unavuta na kutoa hewa puani. Hii inaweza kuwa miongoni mwa dalili kubwa kwamba kuna kitu au kuna uvimbe au kuna shida ya nyama iliyoota ndani ya pua zako. Wakati mwingine mgonjwa anaweza kupata maumivu makali ya meno upande wa juu pamoja na kuwashwa macho. Hii pia inaweza kuashiria kuna shida kwenye mfumo wa hewa ikiwemo puani. Kuna tatizo la mgonjwa kupata shida ya kushindwa kunusa vitu au kupata harufu ya vitu husika, mfano chakula na kadhalika. Kwa nini hii inatokea? Inatokea kwa sababu mfumo wa hewa umezibwa. Yale matundu ya pua kuna kitu kimeziba pale. Kwa ile sensi ya kunusa inakuwa haifanyi kazi vizuri kwa sababu kuna blockage au kuna kitu kimeziba. Kwa hiyo mgonjwa anaweza kupata shida hii ya akinusa vitu hahisi harufu ya vitu kwa sababu ya hiyo blockage ambayo imetokea kwenye eneo hilo. Hizo ni baadhi ya dalili za mtu ambaye ana tatizo la nyama puani. Sasa endapo una shida hii, nini cha kufanya? Matibabu yake yakoje? Tunaenda kwenye matibabu ya tatizo hili la kuota nyama puani. Ziko njia mbalimbali ambazo unaweza kutumia kujisaidia, lakini pia kuna njia za kusaidiwa na wataalamu wa afya endapo una shida hii. Kumbuka, nilitoa maelekezo hapo mwanzo kwamba zipo namba zinazopita kwenye screen yako, ambazo hizo namba kama una shida hii pia unaweza kuwasiliana nasi ukapata maelekezo ya kutosha ikiwemo matibabu na shida hii ikaisha kabisa. Matibabu ya tatizo hili la kuota nyama puani. Tatizo hili huweza kutibiwa kwa njia kuu mbili. Njia ya kwanza ni matumizi ya dawa na njia ya pili ni upasuaji. Matumizi ya dawa huhusisha aina mbalimbali za dawa kulingana na chanzo cha tatizo husika. Kumbuka, epuka matumizi ya dawa kabla ya kuongea na wataalamu wa afya kuhusu tatizo lako. Njia ya pili, tunahusisha matibabu kwa njia ya upasuaji, ambapo tiba hii inahusu kuondoa kinyama ambacho kimeziba kwenye pua moja kwa moja, pamoja na kupewa dawa kwa ajili ya kuzuia maumivu na pia usipate maambukizi mengine mapya ya magonjwa kwenye kidonda husika. Tatizo hili kwa hivi sasa linasumbua watu wengi. Je, wewe umepata tiba na kupona kabisa? Kama bado una shida hii, kwa ushauri zaidi, elimu, tiba, tuwasiliane kwa namba ambazo unaziona zinapita kwenye skrini yako. Nasi tutawasiliana na wewe, utapata msaada na tatizo lako litaisha kabisa. Ninashukuru kwa kuendelea kufuatilia masomo mbalimbali ya afya katika channel hii. Endelea kufuatilia kila siku, usisahau kubonyeza subscribe button kuendelea kupata sessions na mafunzo mbalimbali ya aina hii. Kumbuka tunadili na afya na magonjwa yote tutayaelezea na kutoa mwongozo wa tiba hapa hapa. Usisahau. Asante.